Nchini huenda ukashuhudiwa chini ya miezi 6 ijayo. Haya ni kwa mujibu wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa Kuambukizana NSDCC. Hali hii inafuatia uamuzi wa shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID kusitisha ufadhili wake katika sekta ya afya. Hali hii sasa imezua hofu na kuwaacha maelfu ya wahudumu wa afya katika hali ya sintofahamu. Aidha, wagonjwa wengi wanalazimika kuhifadhi dawa hizo na kusababisha misururu mirefu katika vituo vya afya. Kusitishwa kwa ufadhili huo pia kumeathiri zaidi ya wafanyakazi wapatao 41,000 wa sekta ya afya, huku kaunti zikisaka mbinu za kuwadhibiti.
So what is it that we are doing? All of us seated here, what do we need to do? We don't need magic to come from heaven. It is us to basically see what we can be able to do. And I'm proud that some of the counties are trying to integrate services so that at least the healthcare workers who have been working somewhere else are also integrating these services. Because remember, there are some healthcare workers also who have been laid off as a result of this.
Government actually does provide antiretroviral medicine, not just the donor. And I think that's something we need to remember, that we do, especially antiretroviral, buy from Kenya government, the taxpayers' money. We also have Global Fund for HIV, TB and Malaria, and the US government.
We must have to look for ways and methods of how we get solutions. One thing, as it has been put, is that we are having a serious donor reduction because, as you are aware, HIV and those other systemic diseases, we have been supported by donor for quite a long time. And we will also take an opportunity to say we are grateful and we have a lot of gratitude because of the support that has been done in Kenya, not only in Kenya, but also many countries in Africa, because of that particular donation.
Nayo.